Kweli tunawaenzi akina mama wanaojitolea kufanya kazi hata zile ambazo zamani zilikuwa zinaonekana ni za wanaume. Tuangazie utalii sasa, ambapo zaidi ya nafasi 10,000 za ajira zimebuniwa katika kaunti ya Kilifi kupitia juhudi za utalii zilizofufuliwa na serikali ya kaunti hiyo pamoja na washikadau wa sekta ya utalii. Waziri wa biashara na utalii kaunti hiyo Raymond Ngala amesema kuwa eneo hilo limekuwa na ongezeko la uwekezaji wa utalii na hoteli sambamba na majengo ya kifahari yaliyochakaa yaliyonunuliwa na kukarabatiwa au kujengwa upya na wawekezaji katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Akizungumza na wanahabari wakati wa uzinduzi rasmi wa hoteli moja mjini Malindi, Ngala ameongeza kusema kuwa kaunti ya Kilifi inashirikiana na nchi jirani ya Uganda na mataifa mengine ili kuongeza idadi ya watalii na kwamba kupitia jukwaa la uuzaji wa utalii la Kenya Riviera, Kilifi Riviera.
Napenda sana watu wajue ya kwamba Malindi ina grow, si ndio? Kwa sababu Malindi ilikuwa ni kama imekufa kidogo. Kuna mambo mingi ya kuona kwa wageni wenye wanatoka mbali, bahari iko sawa na Malindi yenyewe iko na airport.
We wish that we can make a nice place for a big family or a group of friends, meetings, whatever, yeah. And then we'll see how it's going and what can come in the future.
We are hoping that even our governor will expand the airport to be more of an international airport, not just a local airport, because we have a lot of potential clients who want to come and just fly directly, not to go through Mombasa and Nairobi. They just come and fly directly.
We have created over 10,000 jobs in the last 2 years into the hotels. And these jobs are mainly in the main hotels, and the ripple effect of a booming industry, also in terms of dancers, in terms of people who sell beach property, in terms of people who work in the tourist market, in terms of people who work, who supply goods and services to the hotels. So we've started to see that ripple effect.
Tusalie katika kaunti ya Kilifi ambapo wavuvi katika eneo la Wesa